Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Mfano kwenye idara ya ulinzi, kwenye eneo la center back unaweza ukafanya baadhi ya rotation. Kwa mfano akicheza Baka na Mwamnyeto, akicheza Baka na Dickson, huwezi kuona ile athari ya moja kwa moja, lakini huwezi ukamchomoa Diarra kwenye hilo eneo la ulinzi alafu usione athari ya uchezaji wa timu. Lazima kuna athari ya moja kwa moja utaiona, kwa ajili Diarra ni mhimili, ni mmoja ya mhimili kwenye hilo eneo la center back, na akiwepo yeye kuna some advantage anaipa kikosi cha Young Africans. Mfano ni moja ambayo George anaizungumza sana. Akiwepo yeye kwenye ile eneo haiwalazimishi Young Africans kumdrop kiungo mmoja ili kupata wingi wa wachezaji ambao watatengeneza mashambulizi kuanzia nyuma. Yeye Diarra anaweza akatoka pale akaungana na masenta back wale wawili wakawa wachezaji watatu na wanatosha kabisa kutengeneza mashambulizi kuanzia nyuma. Sasa ukimwondoa yeye, ukimweka Metacha, hiyo advantage unaweza ukaikosa kwake. Kwa hiyo unaona hicho kitu ambacho anakiweka mezani ni kitu ambacho huwezi kukipata kwa mchezaji mwingine. Ama kwenye eneo la kiungo, Young Africans kila mtu anafahamu utajiri wa wachezaji ambao walionao hapo. Kwa mfano wakisema mwanzishi Azizi ama Mudathir, hakuna mtu ambaye anaweza akaona ile athari ya moja kwa moja. Ama kina Sure Boy, kina Bangala, mfano kwenye mechi ya fainali kabisa Bangala hajaanza, lakini bado huoni ile athari ya moja kwa moja. Lakini huwezi ukamchomoa Aucho alafu ukasema timu itaendelea kuoperate kwa msingi ule ule. Lazima kuna sehemu utaona athari ya kukosekana kwa Khalid Aucho. Yeye akiwepo, unajua composure ambayo anaiweka kwenye timu, kuna kitu tu ambacho kitapungua kwenye eneo la kiungo, licha ya kwamba ili rundo pia la viungo wengine wa Young Africans wote ni wazuri, na ina apply hivyo hivyo kwa Fiston Mayele. Akiwepo yeye ni kuna kitu ambacho anakiongeza, na wala haimaanishi kwamba Msonda sio mchezaji mzuri ama Mzize sio mchezaji mzuri, lakini huwezi ukamwanzisha Msonda alafu ukasema muendelee kutegemea mfunge magoli kwa kuwa na idadi ya wachezaji wachache kwenye eneo la timu pinzani. Kwenye mechi dhidi ya Singida uliona jinsi ambavyo Mzize alipata tabu sana. Hayo mazingira mchezaji ambaye anaweza akakabiliana nayo vizuri ni Mayele, kulingana na nguvu, spidi yake, confidence ambayo aliyopo nayo, uzoefu, ashawahi kufunga magoli mengi kwenye mazingira magumu. Kwa hiyo yeye anajua namna ya kufunga magoli kwenye hayo mazingira magumu. Kwa hiyo kuwa na kikosi kipana, ni kweli Young Africans wana kikosi kipana, lakini kuna mihimili ya hicho kikosi kipana ambapo ukiichomoa hiyo mihimili kuna athari ambayo timu unaiona ya moja kwa moja, na hiyo haimaanishi kwamba wachezaji wengine ni wabaya. Mfano huwezi kusema Clement na Kennedy ni wachezaji wabaya, lakini unajua kitu ambacho anakupa Mayele. Ama huwezi kusema hawa kina Bangala, Shua, Mudathir, Azizi ni wachezaji wabaya, lakini unajua kitu ambacho anakupa Aucho huwezi kukipata kwenye hawa viungo wengine wazuri wa Young Africans.
Unajua, kuwa na hao wachezaji wa level moja inawezekana.
Naam. Ndio.
Shida ni kuwa maintain. Yaani kuna muda utakuta sasa wale wengine ambao kwa mfano labda unao wawili au watatu katika position moja, yule anayeanza atafaidika sana.
Yeah.
Wale wengine kuna muda kama watasheki hivi, kwa sababu mchezaji bwana, asikudanganye mtu, ili uwe una maintain kiwango chako ni uwe unacheza mechi kama mechi. Hakuna substitute ya mechi. Utafanya mazoezi we, mazoezini utaonekana mzuri, lakini bado unahitaji mechi. Yaani mechi ndio itakuwa ina kama inanoa sasa kudumisha na kuboresha kiwango chako. Kwa hiyo usipocheza, yani kuna muda utasheki. Mimi nakumbusha Simba kuna kipindi walikuwa na washambuliaji watatu wa level ya juu sana.
Yeah.
John Medi pamoja na Chris Mugalu. Watatu hao wazuri kweli kweli. Na kuna msimu karibia wote walipiga double figure kwenye ligi.
Yeah.
Lakini imagine msimu tena unaofuata ku maintain. Yaani Mugalu ni kama vile akiwa benchi anaona mimi mbona anaweza kuwa namba 9. Medi akiwa benchi mimi na kuna kipindi ambacho John Bocco ndo alikuwa anacheza sana, anaanza yeye. Medi na Mugalu wako kwenye benchi. Ukaona Medi kiasi fulani kama vile
Ziliibuka nyepesi nyepesi nyingi sana.
yani kiwango kama kikaanza kushake.
Ilikuwa ya
Of course ataingia, atafunga odd goli tu hapa na hapa tu, atafunga goli, atafunga kwa sababu bado ni finish, hawezi kusahau kufunga. Lakini unataka kuangalia ukiacha kufunga kwake ni kama level ya performance kama alikuwa na sprint sana, unaona kama ile level ya intensity inapungua. Mugalu akiingia unaona kama no.
Lakini huoni hiyo ni hazina?
Sasa issue ni kwamba hazina, lakini inawezekana usimpate katika ile level ya juu ambayo unamtaka.
Mm.
Kuna muda ulikuwa ukimwona Mugalu akiingia unaona kama vile chuma ambacho kama kina kutu hivi, yani kuna touch fulani kama zinapotea, lakini ikitokea chance bang, mpira uko wavuni.
Mm. Yeah.
Ila kuna kitu, ila ukimwona Bocco ambaye anacheza labda mara kwa mara, ukiacha kwamba anafunga magoli, lakini ulikuwa unamuona mtu ambaye yuko fit, yani ana enjoy, yani uwanjani unamuona, yani unajua kama yale maharage ambayo yameshachemka yanatokota, yuko vile vibrant, yani ni kwa sababu anacheza wiki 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 wiki.
Mm.
Wale wengine watakuja kwa sababu ni wafungaji, anafunga goli, lakini ukiangalia level ya performance, yani ni kama vile mwili kuna sehemu hauko sawa, yani ni kwa sababu hachezi mara kwa mara, ndivyo ambavyo inatokea.
Mm.
Kwa unaweza ukawa nao wote hao, not bad, lakini sasa imagine ukiwa wewe kama kocha unajua huyu level yake ya uchezaji, lakini unaona kabisa ile tuseme ni ile rhythm, yani kuna wale 10 uwanjani ambao wanacheza mara kwa mara, wanacheza vizuri sana, alafu unampata mmoja ambaye unaona huyu level yake kama na unajua sio kwa sababu ya ubora wake, ni kwa sababu ya dakika uwanjani anazikosa.
Yeah. Mm.
Na kwa bahati mbaya Simba walikuwa wanacheza striker huyu mmoja mbele, ukiacha kipindi cha Patrick Aussems, na Patrick Aussems alijilipua ujue, alikuwa na Medi na John Bocco, alafu nyuma yao Chama na Okwi.
Moja. Mm. Yeah.
Yaani alijilipua kweli kweli, alisema yani wote mimi hawa itabidi wawepo uwanjani, my best players wote wawe uwanjani.
Yeah.
Lakini siku zote the best players sio wanaotengeneza muda mwingine the best squad au the best 11.
Mm.
Muda mwingine wanataka wachezaji yani ambao watafiti, yani kuna mchezaji fulani lazima awepo ili mtu fulani afanye vizuri.
Yeah.
Kwa uwezi labda ukawa na Mayele 11 uwanjani ama Chama 11 uwanjani. Yaani kuna mchezaji fulani utamuhitaji ili pia Chama afanye kazi, mchezaji fulani utamuhitaji Azizi nani Azizi afanye kazi, kuna mchezaji fulani utamuhitaji ili Prince Dube awe na kiwango fulani. Ndio maana unaweza ukakiona hata kwa mfano hata kiungo cha Azam kuna ufundi fulani labda sijui wa Akaminko nani, afu bado utamhitaji yule Sospeter ambaye yani anakupa ile energy kwenye katikati ya kiwanja.
Mm.
Kwa hiyo huwezi kuwa na matechnician wote 11 uwanjani. Yaani kuna wengine inabidi wa sacrifice. Sasa wale ambao wanakuwa kwenye benchi na uwezo wao unajulikana, asipopata dakika za kiushindani uwanjani, yani kuna of course wapo kuna wachezaji wengine genetic makeup yao mimi nawashangaa.
Yeah.
Kuna mchezaji anaweza akawa yeye tu ni mkeka tu, lakini akiingia uwanjani unaona huyu mbona kama hajawahi kuwa mkeka huyu, yani bado yuko sharp vile vile. Hiyo ni kesi nyingine, lakini kwa asilimia nyingi mchezaji ambaye apate dakika nyingi za kutosha za ushindani, mara nyingi unaweza ukamkuta kama yani physically hayuko katika ule mwendo ambao unauhitaji wewe.
Yeah.
Yani ni kama vile nimekuambia, yani kama bati fulani lenye kutu hivi, kwamba anatakiwa lipigwe msasa sijui nini.
Mm. Lakini kuna ile hoja kwamba mchezaji atakiwa na utayari wakati wowote.
No, sasa unahitaji games mkae. Ndio maana nakwambia hakuna substitute ya mechi, hakuna hiyo.
Mm. Mm.
Hili ni somo ambalo mimi nilipata, nilikuwa siwahi kulijua. Niliwahi kumuuliza Oscar Mirambo, aliniambia Ambangile, hakuna substitute ya mechi. Tena kipindi hicho anawaandaa wale vijana wale walikuwa wanafanya mazoezi pale Jakaya pale.
Yeah, okay.
Yes. Baada ya pale mazoezi akamwambia hawa inabidi niwatafutie mechi kabla mashindano hayajaanza. Nikamwambia kwani hamwezi tu kama mnaendelea mazoezi hivi kila siku naangalia? Akaambia hakuna substitute ya mechi. Why? Sababu ni nini? Akaambia sikiliza, huku nimeweka wachezaji 11, huku nimewagawa. Hawa wote wachezaji wangu. Lakini hawa wote si wachezaji wangu. Si nikienda nawafundisha kitu kile kile. Tukiwa na mpira tunazuia vipi? Tukiwa hatuna mpira, tukiwa na mpira tunashambulia vipi? Shape yetu iko vipi? Kwa hiyo unawapa somo si lile lile watu 22. Baadaye unawagawa hivi 11 huku 11 huku. Si watacheza kwa maelekezo yale yale kwamba kundi hili litacheza vile vile, bwana niliwaambiaje mkiwa na mpira hamna mpira na nyie.
Yeah, yeah.
Kwa watakuwa wanacheza na idea zile zile. Kwa ili uwapeleke kwenye sehemu ya ushindani inabidi wakutane na timu ambayo inafikiria tofauti na wao. Kwa hata mchezaji nayo iko hivyo hivyo.
Mm.
Jumatatu umeenda mazoezini, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Jumaa. Ikija Jumamosi ya Jumapili kwenye mechi uchezi. Inakwenda tena wiki ya pili hivyo hivyo, Jumamosi ya Jumapili. Kwa hiyo kama wewe uchezi kama miezi miwili au mitatu, wewe angalia hata wachezaji ambao wako timu hizo zetu zote, Yanga, Azam, sijui Simba, wale wachezaji ambao mara nyingi hawachezi, afu ukimpa mechi unamuonaje? Yaani unamuona kama kuna sehemu hivi.
Mm. Kuna vitu fulani hivi.
Yes, kwa games ni muhimu.
Mm.
Kwa kuwa na wachezaji wa kiwango almost kile kile wanachofanana Katika kila nafasi kwa kocha ni raha, lakini kuna muda mwingine wale tu wachezaji, yani ipo siku atagonga hodi kwenye mlango wako, hivi kocha, kwa nini mimi sichezi? Kwa hiyo itabidi pia ueleze kwa nini acheze.
Lakini naiona nzuri sana hiyo ukiwa na watu ambao uwiano naam.
Ya, ni nzuri, ni nzuri Mkai, lakini muda mwingine kuja tena na kumpata kwenye kile kiwango huyo mchezaji ambaye anakaa benchi mara kwa mara, muda mwingine inakuwa tabu.
Ndio.
Kwa hiyo yani, mimi ukiniuliza mimi kama kocha, unatamani 100%, yani natamani niwe na nondo hizo ambazo zinafanana kabisa, kwamba ukirudi kwenye reality sasa, uhalisia, kwa sababu mchezaji yani kama apate zile dakika za ushindani, alafu sasa unakutana huyo mtu ambaye anacheza kwenye namba yake, apati kadi nyekundu, haumwi, apati injury, alafu akiwa anacheza yeye kila game anauwasha tu.
Ndio. Yeah.
Sasa kama kikombe akijapasuka unataka kukifix cha nini? Kwa hiyo itabidi tu acheze tu na kila mechi akuoneshi zile dalili za uchovu zile, akuoneshi. Unaona tu azidi kukitwanga.
Na huo mfano wako unaotoa tukihitimisha ili tuende kwa mifano halisia, Shabalala na Gadiel.
Can you see? Kwa mfano unamwangalia, kwa mfano Gadiel ile mechi ya ugenini na Raja alicheza vizuri ile mechi, lakini kuna element fulani kama ulikuwa unazimisi.
Ni kweli.
Yaani ulikuwa unamuona akienda akirudi akienda anakosa ile ile intensity.
Kwenye maamuzi, yani kuna muda kuna ile hofu fulani hivi ya sijui hapa nifanye nini, hapa inakuwa yes.
Sawia kabisa.
Yeah.
Ila ukimwangalia yeye kama yeye kipaji sio kama mchezaji mbaya, lakini sasa kupata zile dakika uwanjani.
Yeah.
Ndio maana unamuona hata kuna baadhi ya mechi akicheza hata touch kidogo kama inapungua. Yaani ni kama vile kitu ambacho alikuwa anakitumia labda kwa sekunde 2 tu kwenye maamuzi, anaweza akakitumia labda kwa sekunde 5 mpaka 10. Ni kwa sababu tu ni ile feel ya ushindani.
Kwa jicho lako, ili tuondoke hapo, ni Afrika tu ama hata barani Ulaya?
Hii ni duniani kote Mkai. Yaani mchezaji ambaye upati dakika. Yaani kuna muda yani unajiona wewe umesema mpaka dunia nzima. Kwa mashabiki wanaofuatilia mpira wakwambie mfananishe Foden wa kabla ya World Cup na Foden baada ya World Cup.
Yeah.
Wachezaji wawili tofauti. Kwa nini? Ni kwa sababu sasa hivi hachezi mara kwa mara, nafasi yake anacheza Grealish. Yaani unamuona kama